Mwenge wa Uhuru umekagua na kuzindua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam yenye thamani ya shilingi bilioni 9, ukiwemo mradi wa ujenzi wa barabara ya mtaa wa King'ong'o kata ya Saranga inayojengwa kwa kiwango cha zege pamoja na mradi wa maji katika eneo la Mbezi wenye thamani ya shilingi bilioni 4. Hamisi Suleiman anao taarifa zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Abdalla Kaimu pamoja na ujumbe wake walifanya ukaguzi wa barabara hiyo kilomita 3.7 inayojengwa kwa kiwango cha zege na kujiridhisha na matumizi ya fedha, huku wakihimiza kukamilika haraka kwa mradi huo kutokana na kero na adha ya muda mrefu iliyokuwapo.
Dhamira serikali na Mheshimiwa Rais juu ya barabara hii ni njema, na kwa sababu Mwenge wa Uhuru umeleta matumaini kwa Tanzania, na Mwenge wa Uhuru ni chombo ambacho kimsingi kipo kwa ajili ya kuchochea maendeleo yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa dhati tunaunga mkono jitihada na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kukwambia tuhakikishe kwa hapa ambapo pamebakia tufanye usimamizi, tuongeze bidii, mradi huu ukamilike kwa wakati.
Simamiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo yote yanawezekana, si ndio jamani? Tuna shida nyingi, lakini tumemaliza ya maji, tunaendelea na ya barabara, na hii imeanza kilomita 1 kati ya 3.7, na tunaendelea na mwaka huu na mwakani mpaka tunamaliza. Sawa sawa.
Ni kilio cha muda mrefu sana kuhusu barabara hii, tumekipigia kelele. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita imesikia kilio chetu wananchi na kutufanyia kazi kwa barabara hii. Itatusaidia wakazi wako, tutupunguzia na za usafiri, kwa sababu inafika kipindi unatoka Kimara unakuja Matosa usafiri shilingi 1000.
Aidha, Mwenge huo wa Uhuru pia ulizindua mradi wa maji uliopo mtaa Mshikamano kata ya Mbezi ambao unatarajia kumaliza tatizo la maji katika baadhi ya maeneo ya wilaya hiyo, mradi wa utunzaji mazingira pamoja na mradi wa vijana wa utengenezaji wa viatu.
Mwenge wa Uhuru umefurahia kazi kubwa na mzuri ambayo vijana hawa wameifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme small in size big service. Hicho ambacho tumekiona kiumbile na kilicho ndani ni muujiza kabisa. Vijana hawa ni wazalendo, ni wabunifu, wanafanya kazi kubwa na nzuri. Wanatengeneza bidhaa zenye ubora wa kimataifa kabisa, bidhaa nzuri, bidhaa zenye viwango na ubora.
Kwa asilimia 10 kweli na changamoto, lakini ndani ya changamoto hizo yapo mafanikio, na moja ya mafanikio ni haya ambayo tumeona hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kupata fursa hii, na tunaamini utakuwa ujumbe mzuri kwa serikali kwamba mikopo iboreshwe, lakini iendelee kwa sababu inasaidia vijana wetu. Asante sana.
Vijana kama hawa walioko hapa Sinza wanaozalisha bidhaa Tanzania wanatoka China, ni kuwa promote hawa vijana. Hizi ni kazi nzuri za vijana wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tuamini vijana kwamba hakika changamoto ya ajira iliyoko ndani ya nchi yetu, lakini fursa ni nyingi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.